At TZ Time Online TV at the BBTV Guest Brand in Town. Mimi naitwa Dulaziz na katika catch up ya leo tuna mengi sana kukuambia na kukuelezea ewe mfuatiliaji wa TZ Time Online TV, kwa sababu we are here for you. Lile jini la watu kuachana achana, jini ambalo lilikuwa likiingilia ndoa za watu hususan wasanii wakubwa kabisa wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Rayvanny pamoja na mpenzi wake kipenzi kabisa aitwaye Fahyvanny. Mwanamitindo huyu na modo ambaye amejulikana kupitia mambo mengi sana, lakini hasa Rayvanny ndo alikuwa alimtambulisha katika happy birthday yake na kumposti kipindi cha nyuma kabisa, kipindi kile ambacho mapenzi yalikuwa matamu kwa kipindi hiko. Mwishoni mwa mwaka 2019 ilisemekana kuwa Rayvanny penzi lake na Fahyvanny limevunjika, kidonda kimeingia mdudu, mambo yamekuwa mengi sana, na Rayvanny mwenyewe aliojiwa na akasema kwamba kuna mambo ambayo katika mahusiano yao hayakuwa ya kuyajenga mahusiano bali ni ya kuyavunja mahusiano yao. Hiyo ndio sababu ya yeye kuachana na Fahima na mambo mengi kabisa, makosa, lakini vitu vingine tofauti tofauti, ukiachana na vitu ambavyo sisi tunavijua, vipo vitu vya ndani kabisa ya mahusiano yao yeye na Fahyvanny ambao wanajua, na sababu kubwa kabisa ya yeye basi na Fahyvanny kuachana, ambapo baada tu ya kuachana tetesi zilisema kwamba mrembo ambaye alishuti naye katika video ya I Love You anayejulikana kwa jina la Nana ndo mrembo ambaye anamiliki basi mchuma, anatoka na Rayvanny kwa kipindi hiko. Mashallah, mrembo ni mzuri sana, anaitwa Nana. Lakini baada ya tetesi tetesi na ujumbe huo kusambaa sana, watu walimfuata Rayvanny kumuuliza, hey, bwana vipi eh? Umemwacha Fahyvanny, wewe unatoka na watu wazuri wazuri tu, watoto wa shombe shombe, mambo kama hayo, msanii mkubwa, lakini unakuwa umeshaanza naye kubadilisha ama unafuata nyayo za Chibu Diamond Platnumz kubadilisha wanawake, lakini kuwa na mahusiano na watu wengi sana. Rayvanny aliwajibu kwamba Nana hakuwa mpenzi wake na sio mpenzi wake kabisa, kwa sababu huyo ni msichana tu na ni modo ambaye yeye anafanya naye kazi, anafanya kazi na watu wengine kama anavyofanya kazi na Nana. Nana ameonekana katika video nyingi sana za Wasafi ikiwemo ya Lava Lava ambaye ameshoot naye, lakini Rayvanny tumemwona, lakini hii ya Rayvanny ndo imezidi kukiki sana, kwa sababu Rayvanny mwenyewe alisema dem ni Mnyamwezi na yeye mwenyewe ni Mnyamwezi, kwa hiyo waliweza kuwa na chemistry nzuri sana katika video na picha zilizosambaa zilionyesha basi kama watu hawa wapo katika mahusiano. Je, ni kweli? TZ Time Online TV ipo katika nyakati za kukujulisha kwamba ukweli ukoje kuhusu hili, lakini picha ambayo imesambaa sana kabisa kutoka kwa photographer ambaye anaitwa Bernard Tilio katika ukurasa wake wa Instagram, ambaye photographer huyu anawashoot sana mamodo na watu tofauti tofauti. Imeonyesha picha ambayo ipo kwa ajili ya birthday, lakini picha hii ikimuonesha mrembo Nana akiwa ameshika tumbo lake, amevalia nguo nyeusi fulani hivi amazing, tumbo ambalo watu wamelitafsiri kwa namna tofauti tofauti, lakini macho yanaona bwana, hili tumbo linaonesha kama bwana tayari mimba tayari. Sasa kwa sababu walishahusishwa kudate na Rayvanny, watu wanasema hichi kibendi bwana, hichi ni cha Rayvanny, hakuna mwingine. Kwa hiyo watu inabidi tumtafute Rayvanny aweze kutujibu ni nini hasa kinachoendelea, lakini yeye alikataa bwana kwamba hakuwahi kudate na Nana, lakini hayupo kabisa mahusiano naye, na yeye ni moro tu ambaye anafanya naye kazi na anaweza kufanya kazi na mtu mwingine na video ikabamba vile vile. Katika wimbo wa I Love You wa Rayvanny walionekana kuwa na chemistry nzuri sana, demu alipendeza sana, lakini Rayvanny naye alionekana kuwa na mahaba basi, lakini video ilikolea sana. Sasa hii picha hii ya birthday photoshoot hii ya Nana imezidi kuzua gumzo mtandaoni, watu wameiposti sana, wengine wakimpa pongezi, hongera kwa kupata ujauzito, na tumbo linaonyesha kweli ni ujauzito, lakini hatuwezi kujua ni wa miezi mingapi, lakini tumbo limeshaonekana. Hii ni miezi 6 hivi, miezi 5 kuendelea huko, lakini mimi na wewe hatujui bwana. Hilo ndo ambalo limetrend sana. Mrembo Nana amezidi kushika kasi mitandaoni na umaarufu wake zaidi umekuja kutokana na shughuli anayoifanya ni ya umodo ama Au video vixen, na video ambayo inampa jina sana na inampa kick ni video ya I Love You ambayo ameshoot na Rayvanny. Katika video hiyo mambo yameonekana kuwa mazuri kabisa, video imekick na video imebamba sana. Kitu cha pekee cha kujua hapa ni ujauzito huu ni wa nani? Inabidi Rayvanny atafutwe na aulizwe basi ili aweze kutupa majibu, lakini Nana naye anahusika kutupa majibu kwa sababu mpaka sasa hivi hatujamjua mpenzi wa Nana, japo Rayvanny alikataa hadate na Nana, lakini tunahitaji kujua bwana ujauzito huu ni wa nani. Lakini watu wengi sana wamemuhusisha Rayvanny. Lakini msanii mwingine kutoka record label ya Wasafi aitwaye Mbosso naye bwana alipost, lakini post hiyo ambayo ilisambaa sana, yeye alisema bwana mwaka 2020 huo umeanza, mwaka ambao umeanza vizuri, lakini kila mwaka unakuwa na vitimbi vyake. Yeye ameomba Mungu bwana mwaka huu asipate kijini chochote, kijini ngono, kijini nini, lakini hataki kuzaa mwaka huu. Rayvanny ana mtoto ambaye anaitwa Jeri Mvani. Je, kama kweli huyu ni mtoto wake yeye na Nana, hii mimba ni ya kwake, mtoto ataitwa nani? Mbosso amekataa kuzaa mwaka huu, lakini Rayvanny tunaona mambo yamekuwa sio mambo. Kama hichi kibendi bwana ni cha kwake, tutegemee mtoto wa pili kutoka kwa Rayvanny. Rayvanny anakuwa baba wa mtoto wa pili, lakini maisha nayo yanaendelea. Hivi ni vimbwanga tu vya mwaka 2020, ndo mapema, hatujafika hata tarehe 10, mambo yamekuwa yente namna hii. WCB inazidi kunoga, mambo yamekuwa mengi sana. Hii bwana ndo catch up yetu ya leo, na mimi naitwa Dulaziz. Kazi yetu sisi ni kukufikishia tu kile ambacho kina trend, lakini kukupatia majibu kuhusu yale maswali ambayo walikuwa wanaulizwa sana na watu, lakini kile ambacho kina trend sisi tunaweza kukufikishia kwa wakati sahihi kabisa. TZ Time Online TV, we are here for you. Mimi naitwa Dulaziz, presenter Kiraka. Asante sana.